Sawa, leo niko kwa comparison na nataka usikie nasema nini kati Omos wanawa mimi Kennedy Songa Songa na Nuru Okanga. Nuru Okanga alipatana na Rigathi Gachagua, Omos akapatana na Ruto na mimi tulipatana na Natembeya. Ndugu yangu, ndio ujue sisi kabila yetu Wajaluo tuko ni roho mbaya kuliko kila mtu. Omos alipatana na Ruto juzi, kila mtu kila unapata Jaluo anamwambia good movement, good movement, good movement. Hata mimi Kennedy Songa Songa nilimwambia Omos congratulations. Unaona? Mimi masaa nilienda kwa Natembeya, tukaenda kwa rali yake, nikapewa nafasi ya kuongea. Waja wale watu walinitusi namba moja ni kabila yangu, wakasema oh, we njaa, njaa ndiye alikupeleka hapo, njaa ni mbaya, umaskini ni mbaya nini. Okanga kupata Rigathi Gachagua, walitusi Okanga design nyingine noma sana. Walitusi Okanga mpaka Gaucho akamwambia atapigwa risasi. Gaucho akamwambia Okanga atapigwa mbaya sana. Gaucho akamwambia Okanga atauawa. Hmm? Eh? Mimi wakanitusi mpaka wakasema vile oh, Kikuyu amekufungulia duka, we kazi yetu ni kutembea kutembea. Ndugu yangu, sasa swali ni mbona Musa akipatana na Ruto kila mtu sasa amenyamaza? Hata sijawahi ona Mluya kama anamtusi, sijaona Kikuyu kama anamtusi, wanamwambia tu good movement. Vile Jaluo unamwambia tu amechusi. Mbona sasa saa hii Omos akipatana na Ruto ni nzuri sana sana, na kesho upate mjukuu wa bunduki, upate Kennedy Songa Songa, nipate Rigathi Gachagua, wataanza kunitusi, wanasema ni njaa. Kwani nyinyi ndio unataka upange mtu kwa maisha yake ama ni nini? Vile walitusi Okanga na maneno zinatosana hivi, oh, Okanga umejengewa huyo Omos, mbona sasa sijaona mtu anamtusi? Nimeuliza tu kwa upole, na hata sitaki kuongea hapo, sitaki because hata mimi mwenyewe I congratulate Omos. Hey. Na nimekuja tu kwa kabila yangu, wao wengine. Wivu ni ya nini? Wivu ni ya nini? Mtu akipatana Ruto, Omos ana support Ruto, yeye na Gaucho wakipatana huko, unasema vile Gaucho yeye ako sawa, ako sawa, Omos ako sawa. Na mbona mimi nikipatana Natembeya, mimi nikisupport DCP, mimi Okanga akisupport pandi, Okanga ni maskini, Okanga amejengewa, Okanga anaomba, Okanga ni njaa. Nataka watu wanijibu swali kama hiyo leo hii. Leo hii ndiye nataka kumwambia bado sisi tutakaa nyuma milele na milele, because sisi kama Wajaka tuko na wivu, wivu ingine noma sana, noma. Wewe hauna capability ya kuongea, ndiye wewe pia watu waone hiyo power yako, hata upate followers utapata. The reason why Mungu anakunyima hata followers, hata kama usemi hata huwezi kula hiyo followers, wewe unanifollow na mimi sikufollow, na wewe ni Jaluo sometimes mwenzangu, because uko na wivu mingi sana, uko na wivu mingi kabisa, mpaka kwa ule mtu hujui umepatana naye kwa social media, hata akikufa huwezi hata shilingi ngapi, lakini uko na wivu kwa huyo mtu. Majority of you wajui Okanga. I'm telling the truth, majority of you wajui Okanga. Hata mimi wajui mahali mimi natoka, wanasikia tunatoka Migori, lakini kwetu kwa the late Peter Songa wangapi wamesaka nyaga? Hujui na kutusi mtu kwa social media. Oh, ufanye nini? Enda ujenge. Roho chafu bwana. Sai sasa boss akienda huko, ongeni na yeye kama mtoto yenu. Hata kabila zingine wamekubali kumsupport. Okanga amesupport nyinyi mara ngapi? Nani alimsaidia? Mkale. Sasa hii mambo yenu bwana, we are in democracy, kila mtu ana support mtu anataka, lakini wivu mingi tuachena nayo, tuachene nayo kabisa. Wacheni mtu asupport, kila mtu ana support. Wewe pia mwenyewe mwambie mama yako ama baba yako asimame, wengine wampigie content. Mwambie baba yako ama mama yako asimame, ama wewe mwenyewe simama. Wewe mwenyewe ongea vile watu wanaongea. Wacha kukaa kila siku wewe kazi yako ni kutusi watu. Na wewe uko na roho mbaya, na wewe uko na njaa hata kuliko wengine. Wewe hata hakuna kitu unajua. Sura ni mbaya, hakuna kitu unajua.
Ni roho mbaya, roho chafu.